Watoto wote. Na kwa hiyo naomba msijisikie vibaya.
Usijali, usijali.
Asante. Naweza nikasema hivi, kwa majina nishajitambulisha, anayenitambua au anayenikumbuka Mungu ambariki. Nimeanza huduma mwaka 2014 ya malezi ya watoto yatima. Lakini huko nyuma awali nilikuwa nikifanya huduma kama ya kwenu. Nilitembelea wahitaji majumbani, yani kaya maskini. Nilitembelea hospitalini, nilitembelea magerezani pia. Nilikuwa sina pesa, lakini nilikuwa natumia kile nilichokuwa nikikipata cha kwangu kidogo nikifanya. Katika imani yangu, mimi ni Mwadventista Msabato. Siku za Sabato ama siku ya ibada kama hivi leo, kuna makundi tofauti tofauti kabla hatujafika ibada kuu. Kuna shule ya Sabato. Sasa ile shule ya Sabato mnaulizwa hivi, mnakuwa mmekaa kwenye makundi makundi makundi. Mara ngapi mmeitembelea kwa kusudi la Injili? Mwingine atanyosha mara mbili, mwingine mara moja, mwingine hapana. Nguo ngapi zimetolewa ama viatu ama thamani ya chakula, chochote kile. Lini? Ukiangalia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kwa Kaisari, ambaye Jumamosi siku moja unawahi kwenda ibadani, utaenda kutembelea wahitaji. Ilikuwa ni ngumu. Katika Mungu akanibariki, nilikuwa mwinjilisti. Kwa hiyo nilitumia huduma yangu ya uinjilisti kwenda kufikia jamii yenye uhitaji. Unapoenda kutoa uhitaji, msaada, ukaenda kwa mtu ufiki tu kamhubiria Yesu anakupenda, Mungu anakupenda, nani nani njoo uokoke kama ubatizo. Umekuta mtu anaumwa, mhudumie, ana njaa, mlishe, yu uchi, mvishe, ni mgonjwa, mpe faraja, mpe tumaini. Biblia yako weka kando. Atakapokuwa amepata nafuu, yuko vizuri, unaweza ukamkaribisha, mkaungana naye, mkafanya naye ibada. Matendo yako ndio yambadilishe yule, sio maneno yako ya kinywani kwamba njoo huku ili upate kuokoka. Hapana. Kwa hiyo nilidumu hivyo, nikawa napata tena na michango mingine, nikiwaomba vijana wenzangu ama kabla wakina mama kanisani wakinipa nguo, mimi napeleka. Ikawa ni huduma yangu endelevu. Kwa hiyo namshukuru Mungu ndio nilivyoanza hii huduma. Lakini huko kabla sijasajili, kuna mama mmoja alimjia mamangu mzazi, alikuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Alimwambia binti yako anafanya huduma kwa jamii, anapeleka chakula, anapeleka dawa za miswaki, mwambie aombe kibali kwa ajili ya usalama wake. Nilikuwa mkaidi, nikasema sadaka yangu mwenyewe kujitoa tena nende niombe vibali ya vitu gani? Mama akaniambia hapana. Kwa kuwa nilikuwa na kibarua pia kilikuwa kinanipa kiburi, lakini bado Mungu alinyoosha. Nikaondoka nikaenda kazini, nikarudi. Niliporudi tena mama alinikumbusha. Nikaamua kwenda polisi, kwenda kuomba kibali. Polisi waliniambia kwamba hii ni huduma ya jamii, naenda ustawi wa jamii, sisi hatuhusikani na hili. Nilipoenda ustawi wa jamii, yes, nilipoenda ustawi wa jamii nikawakuta viongozi, nikawapa haja ya moyo wangu. Jamani, nafanya huduma hii na hii, ila sasa nahitaji kibali ili huduma yangu napoenda, nimeenda CCBRT, nimeenda wapi, ipate kukubalika. Unaweza kumpa mtu dawa ya mswaki ama sabuni ikamfanyia allergy. Atatafuta ile alichotumia amekitoa wapi, watakupata wewe. Ulikuwa na nani yake mpaka umletee hiki kitu. So ustawi wa jamii wakanishauri kwamba dada, ni bora usajili asasi yako. Lakini niligoma nikasema nitasajilije asasi, naendesha asasi sina uwezo. Kwa kuwa nilikuwa nimeshaambia tayari nilikuwa na watoto watano ambao nilikuwa nikiwapata katika kule kule mazingira tofauti tofauti. Nilipokuwa nikienda tu mimi kama mimi. Tayari watoto walikuwa washakuwa wakubwa na nimeshawazoea. Wakaniambia basi kama huwezi, tupe hao watoto tuwapeleke katika vituo vya watoto yatima. Kengele kichwani, vituo vya watoto yatima. Katika huduma yangu sijawahi kufikiria kituo cha watoto yatima. Nilijua vipo, lakini sikuwahi kufikiria kwamba niende kutoa msaada wapi? Kituo.